Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho huangazia masuala kadha si kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali za Afrika. Ni wiki hii ambapo kulikuwa na jaribio la mapinduzi nchini Guinea Bissau na rais wa nchi hiyo Umaro Sissoco Embalo ambaye alinusurika kifo baada ya ikulu kushambuliwa na watu waliokuwa na silaha. Rais Embalo alisema kuwa madhumuni yalikuwa kumuua pamoja na baraza lake la mawaziri, lakini wanajeshi watiifu kwake wakazima jaribio hilo, ila watu wengi walifariki kutoka pande zote kutokana na mashambulizi hayo. Wavamizi hao wanadaiwa kuwa kutoka kundi hatari linalojihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya nchini humo, hulka ambayo imekita mizizi. Huku haya yakijiri, kulikuwa na mkutano wa viongozi wa Afrika katika makao makuu ya Umoja wa Afrika Addis, Ethiopia, na Rais Uhuru Kenyatta ni kati ya washiriki. Tunajadili suala hilo na studio tuna wachambuzi ambao watakuwa wanajadili swala hilo. Na vile vile maeneo ya nje tunaye ndugu Profesa Fulbert Namwamba kule Maryland, Marekani. Hali namna gani? Habari za huko?
Nianze kwanza leo na kuwakumbuka wana Weaverbird Salamu Club ambao nisikumbushwe na nyinyi tena, na kuwasalimu watu kawaida, watu wa Kapkangani, Budalangi na kule Kiminini. Nikiangalia hali ya mambo, hii ni ishara inayoonyesha ni mwongozo gani Afrika Magharibi inakoenda. Lakini nataka niwakumbushe wasikilizaji kuwa pia tuna shida ya viongozi wa siasa ambao wanafanya ulanguzi wa mihadarati. Kwa hivyo cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji. Je, tuchambue itakuwaje nchi kama walanguzi wa mihadarati ndio watakuwa viongozi wa siasa? Hilo ndilo swali ninabaki nalo kutoka Guinea Bissau, nchi maskini ambayo ilikuwa chini ya Ureno.
Asante sana. Vile vile tuna Amin Mwidau ambaye ni msomi na yuko maeneo ya Toronto, Canada. Huko Canada hali namna gani?
Imeanza kupungua kidogo, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati fulani utatu tafutia Miguna Miguna kutoka huko msalimu manake yuko katika maeneo hayo. Alafu tunaye Profesa Monda David ambaye yuko katika jimbo la New York. Hali namna gani? Baridi ilikwisha New York ama ndio hivyo tena?
Tena ndio hivyo, lakini kiwango chake kimepungua. Na lazima niarifu Wakenya wenzangu ya kwamba tumefurahia, tumejisajilisha kwenda kwa debe, ingawa hapa New York kwenye ubalozi walikuwa na woga pengine Miguna akaja kutoka Canada, lakini ndivyo hivyo, maneno yakaenda sawa, ashajisajilisha kule Canada, na mwaka huu tunanuia kwamba uchaguzi utaenda kwa njia safi kabisa.
Naam, asante sana. Na katika studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Abdullahi, mchambuzi wa masuala haya ya kanda. Karibu sana.
Asante sana ndugu Paul Nabiswa, na pia asante, napenda kuwasalimia pia wataalamu ambao wako Amerika ya Kaskazini ambao wameongea hivi sasa hivi.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Tuanze hapa moja kwa moja sehemu tangulizi. Kulikuwa na jaribio la mapinduzi kule Guinea Bissau, na inasemekana kwamba wale waliokuwa wanataka kufanya shambulizi hilo ni watu ambao wamejikita katika biashara ya dawa za kulevya, ni walanguzi na kadhalika. Kwanza sehemu yako tangulizi, unasemaje kuhusiana na tukio hilo?
Naam, asante. Kama unavyoelewa tangu mwaka 1980 pametokea karibu mapinduzi au majaribio ya mapinduzi 9 nchini Guinea Bissau. Ni nchi ndogo ambayo ina watu, idadi ya watu ni kama chini ya milioni 2, kama milioni 1 na elfu au 7 hivi, na ni nchi ambayo iko katika bahari ya Atlantiki.
Naam. Naam.
Kwa upande wa kaskazini kuna Senegal na kwa upande wa kusini kuna Guinea, iko katikati hapo. Imekuwa ikitaliwa na Ureno.
Wareno, naam.
Wareno ndio wamekuwa wakitawala wa Portuguese, na lugha yao ya taifa actually ni Kireno, au ni lugha ambayo ni ya Kireno ya aina fulani fulani ambayo inaitwa Creole, yani lugha za kienyeji zikichanganyika na Kireno.
Mm.
Hiyo ndio lugha kubwa nchini.
Mchanganyiko, naam. Mm.
Nchi yenyewe ni nchi fukara ambayo ina matatizo mengi, na nchi hiyo ina visiwa vingi sana katika bahari ya Atlantic, visiwa vingi vidogo vidogo, wazungu wanaita archipelago, sijui archipelago pale pale wana visiwa vingi sana, na hivyo visiwa vimekuwa kama store au depo ya kuficha mihadarati, madawa ya kulevya.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Na haya madawa ya kulevya kama vile heroin na kadhalika kutoka Afrika, Amerika ya Kusini.
Mm.
Unavyojua ni kwamba katika Amerika ya Kusini nchi kubwa ambayo inazungumza, nchi zote karibu zinazungumza Kispanish isipokuwa Brazil.
Mm. Naam.
Nafikiri inapitia Brazil na waleta hivyo mihadarati, na hiyo mihadarati hupelekwa Ulaya kwa kupitia Guinea Bissau.
Mm. Mm. Naam.
Nchi yenyewe ni fukara kwa sababu basi hii biashara kwa wale ambao ni wajasiri, ujasiri wa kijinga pengine, wanachukua maboti wanaenda mpaka Ulaya, na Ulaya si mbali, unaona, wanaenda moja kwa moja au wanapita lile jangwa la Sahara.
Mm. Naam. Ndio. Mm.
Kama ulivyosikia hivi juzi, meya mmoja wa huko Niger alikamatwa akiwa na gari ya serikali kupeleka mihadarati kuivusha hadi Libya, na baadaye kutoka Libya inapelekwa kule Ulaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara ya mihadarati imeshika sana katika hiyo nchi na nchi nyingi za Afrika Magharibi,
Mm. Mm.
ambapo mara nyingi inatokana na matatizo ya kiuchumi ambayo ni mazito kweli kweli katika nchi hizo.
Naam.
Na hata na kwa upande wa mapinduzi, unajua hii eneo siku hizi inaitwa kanda ya mapinduzi.
Mm.
The coup belt inaitwa kanda ya kila mahali mapinduzi kama hasa.
Mm. Kutokea Guinea, Mali, Burkina Faso.
Kwa hiyo kuna matatizo makubwa, lakini kwa sasa, na kwa upande mwingine unakuta kwamba hata rais wa nchi hii amekuja kwa mapinduzi, nafikiria yeye pia ni amiri jeshi mkuu
Naam. Naam. Alikuwa mwanajeshi, naam. Mm. Hiyo Embalo. Naam.
Kwa hiyo Sissoco. Kwa hiyo nchi hizo zina matatizo za kiuchumi, ni nchi ambayo hazina maendeleo, zina matatizo mengi sana.
Mm.
Ingawaje hawana watu wengi kama nilivyoeleza, ni kama milioni
Naam. 0.67 hivi.
1.67 hivyo. Kwa hiyo lakini haya mapinduzi yaliweza kuzimwa, na nafikiri ulieleza katika utangulizi wako kwamba watu waliokufa si wengi sana, lakini bado ni hasara kwa taifa.
Mm. Mm. Naam. Naam. Ndugu Fulbert Namwamba, wewe unasemaje maoni yako tangulizi kuhusu haya jaribio ya mapinduzi ambayo yalitokea kule Guinea Bissau?
Mzee Abdullahi ameeleza kila kitu, manake kila kitu nilichopanga kueleza ameeleza yeye, na nampa hongera sana kwa kufanya uchambuzi mzuri.
Okay.
Na jambo ni hilo linarudi pale, ni mihadarati, na mi nasema ndio tutasema kuwa Guinea Bissau ni nchi maskini na mihadarati ni shida, lakini kama mihadarati inatoka Brazil, Brazil si nchi ndogo, na kama inaenda Europa, Europa si nchi ndogo. Kwa hivyo nilivyosema cha mwenzetu kikinyolewa chetu tukitie maji. Hii shida ya mihadarati ipo hata Afrika Mashariki, na ifikapo kuwa sasa walanguzi wa mihadarati wametoa fedha kuamua ni nani atakuwa serikali, hapo tunaomba Mungu atusaidie. Nikisema tunaomba Mungu atusaidie, wewe husikia mara kwa mara habari za huku na kule kwa mwanasiasa fulani, gavana fulani au waziri fulani, tusikie kuwa yeye yuko kwenye ulanguzi wa mihadarati. Ni jambo la kuogofya, sababu hakuwezi kuwa, itakuwa ni ufisadi mtupu ndio utakuwa pale. Sasa la mwisho, ikumbukwe kuwa hii nchi ishatumiwa majeshi na shirika la magharibi za nchi za magharibi ya ECOWAS. Wakati huu wameamua kuwa wanatuma majeshi, nafikiri sijui kama ni 3,500 kujaribu kuweka udhabiti.
Lakini ikumbukwe pia kuanzia mwaka wa 2012 mpaka mwaka wa 2020 majeshi ya ECOWAS yalikuwa kule kuweka udhabiti, sababu sasa kama wamekuwa na majaribio au mapinduzi mara 9 na majaribio mara 10, ni jambo la kuogofya kuwa hawezi kuwa na serikali ya udhabiti. Na nikisema vile pia, ukisema kuwa una demokrasia kamili, basi wale wenye fedha na ulanguzi wa mihadarati pia wanaweza kununua wanasiasa, wanaweza kununua viongozi, wanaweza kununua viongozi wa jeshi. Kwa hivyo hili si jambo la kuangaliwa kuwa ni jambo rahisi, ni jambo lazima liwe na suluhu, sababu kama haliwezi kuwekwa udhabiti Guinea Bissau, nchi nyingine za Afrika Magharibi zitakuwa na shida baadaye.
Naam, ndugu Amin, huyu rais walilipua maeneo ambayo yalikuwepo pamoja na baraza lake la mawaziri. Rais Soko, wewe unasemaje hali yake saizi, unafikiria inatakiwa tuichukulie vipi kuendelea? Manake ilikuwa jaribio la kumaliza ikiwa sijakosea.
Asante, nafikiri wenzangu wamezungumza vizuri kuhusu ndugu Abdullahi na ndugu Profesa Namwamba kuhusu habari ya Guinea. Kile kitu ambacho kwamba alikuwa anataka kuzungumzia ni swala la vitu vitatu. Cha kwanza ni cha raia, cha pili ni majeshi, na tatu ni mifumo ya kisiasa ama zile institutions, taasisi za kisiasa haswa za kidemokrasia. Kulingana na taarifa tulizonazo ni kwamba hakuna uwazi ambao tunao kwa uhakika kwamba ni nani aliyehusika na jaribio hili, japokuwa kwamba Rais Embalo amesema kwamba changamoto ama iliyochochea zaidi ilikuwa ni ile kazi zake alikuwa akizifanya kuwazuia walanguzi wa madawa ya kulevya. Sasa tukija katika swala la mapinduzi katika West Africa, mambo matatu yahusika sana. Wananchi, aidha wananchi wakiwa wamedhulumika sana, basi hiyo inaweza kuwa ndo inaweza ikachochea mapinduzi yakatokea. Wanajeshi wakiwa hawatimiziwi zile ahadi zao za kikazi na utendakazi, basi pia inaweza ikaleta mapinduzi. Kwa Guinea Bissau lililoko ni kuharibika kwa mifumo ya utawala, kwa sababu ukiangalia haiwezekani kwamba walanguzi wa madawa ya kulevya watakuja siku moja tu wamvamie rais, isipokuwa ni kwamba walikuwa wamejikita katika ile nchi kwa muda mrefu sana. Walianza na kwa vile kulikuwa hakuna systems ama taasisi za kuweza kuwazuia kuendelea, wakaonelea kwamba ni jambo la sawa wao kukua. Hasa kwa nchi mdogo kama Guinea Bissau ambayo budget, ambayo ile GDP yake ama ule mkusanyiko wa biashara katika nchi ni dola bilioni 1.7, ambazo hizo ni pesa ambazo watu wenye kuhusika na miswala ya mihadarati waweza wakaitengeza wao wenyewe katika miezi miwili mitatu, haswa kwa wale wenye kufanya biashara hiyo kwa wingi zaidi. Kwa hiyo lililotokea hapa ni sawa na mambo yaliyotokea nchi za Marekani Kusini, nchi kama vile Panama zamani, ambapo kwamba utawala wa kijeshi baadaye ulijihusisha na biashara za mihadarati kwa manufaa yao binafsi. Hasa bila shaka katika Guinea kwa kipindi kirefu sana watu wenye mihadarati walikuwa wakifanya kazi pamoja edha na vyombo vya ulinzi ama na wanasiasa ili kuendeleza zile kazi zao. Kwa hiyo ndugu Umaru alipokuja katika utawala, ikawa kwake yeye ni tishio, akijaribu kuwaondoa hawa. Sasa katika kimisingi mbali na kwamba yeye alikuwa ni mwanajeshi, lakini kuingia kwake pia katika utawala kulikuwa ni kwa utatanishi, kwa sababu japokuwa alipigiwa kura, lakini ilipofika wakati wa kulikuwa na petition ya kuhusu uchaguzi wake, lakini kabla koti haijatoa uamuzi, yeye alijiapisha. Kwa hiyo ni kama ambapo yeye pia alipendua kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba shida zilizoko ni kwamba misingi na foundations za kitawala bora zimevunjika mbali, na kutokana na haya watu wa mihadharati wamechukulia nafasi hii Kujaribu kucontrol power. Katika sehemu zingine kama Kenya, pengine baadhi ya watu wenye sifa za kuhusika na mihadarati huingia kwenye siasa, wengine huchaguliwa kama viongozi. Hiyo ikawa ni mojawapo ya njia za wao kujilinda na taasisi mbalimbali za kiserikali ili kuendeleza biashara zao za haramu.
Naam, asante Profesa Monda, maoni yako tangulizi kuhusu hili.
Maoni yangu tangulizi ni kuongezea na yale ambayo yamesemwa huko nyuma, na la kwanza ni kuhusu suala la miundombinu ya serikali kuweza kuwa dhaifu, zinachangia kuweza kuenezwa kwa janga hizi kama mihadarati. La pili nisisitize ya kwamba dunia sasa limekuwa ni kama eneo moja, hususan kwa haya masuala ya mihadarati na utandawazi. Kwa mfano kuna shida ya madawa kule Guinea Bissau. Tulijua pia Kenya kuna shida ya mihadarati, vijana wa Akasha wamefungwa hapa New York, na hao viongozi wa Guinea Bissau walikuwa na uhusiano na yale magenge kule Colombia, kule Brazil, na madawa wanakuja hadi mpaka Toronto, Baltimore na New York na Marekani kote. Kwa hivyo nasema hivyo kusema hivi, shida iliyopo Guinea Bissau sio shida tu ya kikanda, mbali kwa sababu ni mambo ya madawa, sasa ni janga la kibara na pia janga la utandawazi. Na la pili, lazima tuweze kuhakikisha kwamba miundombinu ya serikali imewekwa thabiti ili haya magenge ambayo yanapindua serikali yasiweze kunawiri na kushikilia dola na kuweza kueneza biashara zao batili.
Naam, asante sana Profesa Monda, umezungumzia swala la utandawazi, wengine wanaita utandaridhi, lakini katika hili swala tutaita utandawizi kwa sababu ni jambo ambalo ni haramu. Ndugu Abdillahi, umesema kwamba hili swala la mihadarati limekuwa nyeti sana katika hizo nchi za kusini mwa Afrika, na kutoka zamani ulimsikia Amina akizungumzia Panama, unakumbuka wakati wa Noriega na kadhalika. Ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana. Sasa hili tatizo linapoingia kwamba linaathiri mifumo ya nchi za Afrika, inatakuwa tufanyaje?
Swali zuri. Kwanza ningependa kuunga mkono wenzangu na hasa lililosemwa na Amin Mwidau, msomi Amin Mwidau, kwamba mpaka sasa hatuna uhakika, uthabiti 100% kwamba ni mihadarati ilihusika, lakini tunajua ile kauli ya rais, lakini hiyo kauli haijapingwa, na vile vile hakuna wanajeshi walijitokeza.
Naam. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni maoni ya rais. Naam.
Ikiwa kuna mapinduzi, basi wanajeshi fulani wangekamatwa. Kwa hiyo hakuna hata wanajeshi ambao wamekamatwa au waliojitokeza au waliotoroka nchi. Kwa hiyo inaonekana kwamba ile kauli ya Rais Sissoco ni kama ni kweli, kwamba kweli haya yalikuwa magenge ambayo yanaipinga serikali kwa maslahi yao ya kibinafsi. Naam, swali lako lilikuwa
Nilikuwa nasema hizi nguvu za mihadarati tunaweza kufanyaje? Maanake inaonekana zinaweza kuathiri pia mifumo ya uongozi katika hizi nchi. Maanake unapokumbuka kama wakati ule wakina Pablo Escobar wa Colombia na kadhalika. Sasa tufanyaje kukabiliana na hii hulka ambayo inakuja katika hizi nchi zetu za Afrika na kuvuruga masuala fulani ya uongozi na kadhalika. Watu wanakuja wanakuwa na nguvu zaidi kupita hata za serikali na kadhalika.
Kweli kabisa, ni hatari, lakini hii imetokea, na mfano mzuri ni hii nchi ya Guinea Bissau. Nchi ya Guinea Bissau ni nchi ambayo haina nguvu, ni nchi maskini, pili haina watu wengi, sio kama Kenya hivi au Tanzania au nchi ambayo ina uzito. Kwa hiyo ni rahisi kwa hawa viongozi wa makuu magenge haya kuyumbisha hizo serikali hizo, kuzitikisa ni rahisi. Na kumbuka kwamba kwa kuwa wana matatizo makubwa sana ya kiuchumi, ni rahisi kabisa kuweza kuwahodhi au kuwashikilia hata wakubwa wa mashirika ya kiusalama katika nchi.
Mm. Mm. Naam.
Wanajua hivyo. Kuna tuhuma kwamba wanajeshi, baadhi ya wanajeshi au vyombo vya usalama vilikuwa vina habari
Naam.
kwamba huyu rais alikuwa na wanajaribu kumpindua au wanajaribu kumwondoa kwenye madaraka.
Mm.
Mpaka sasa hatujui mengi kuhusu yale yaliyotokea kwa ndani. Hatujui kama huyu rais kweli marafiki zake walianza kukosana na wale wakubwa wa magenge.
Mm.
Unajua haya mambo yanaenda kiaina mbalimbali tofauti.
Kwa njia tofauti.
Kwa hiyo hatujui pengine alishiriki hata yeye kwa wakati fulani katika shughuli hizi, unaona, kwa sababu ni vigumu sana kuendesha mambo kama haya hapo nchini.
Mm. Naam. Mm.
Pengine yeye aliuliza percentage, asilimia kubwa kuliko hawa jamaa wengine walivyokuwa wanategemea.
Kupita.
Hutokea haya mambo yote hutokea.
Naam.
Kwa hiyo kuna taarifa nyingi sana ambazo hazijulikani hapo.
Haziko wazi. Mm.
Nchi yenyewe kama tunavyoelewa haina utofauti mkubwa na Mali. Ni Mandinka ndio wako hapo, ni watu wa sampuli moja.
Mm. Mm.
Wao na watu wa Guinea na watu wa Mali ni watu wa moja tu, sio watu tofauti.
Mm. Mm.
Jambo lingine pengine ambalo ningelichangia hapa ni kwamba ingawaje walikuwa chini ya utawala wa Ureno, walikuwa koloni ya Ureno, na unajua kuna koloni kama sita hivi za Ureno katika Afrika, Angola, Msumbiji, Cape Verde, na ile Equatorial Guinea, hizi zote zilikuwa chini ya Ureno.
Mm.
Hii pia ilikuwa chini ya Ureno.
Mm.
Lakini kiuchumi imefungana zaidi na nchi za Afrika Magharibi, iko chini ya himaya ya kifedha ya Ufaransa, ile CFA ile tulizungumzia last week, ndio wanatumia hizo pesa za Ufaransa.
Naam. Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo kiuchumi, control, udhibiti uko kutoka kwa Ufaransa.
Naam. Ndugu Profesa Namwamba, unasemaje? Manake ECOWAS walishtumu kitendo hicho cha na pia mataifa, baadhi ya mataifa ya Afrika kuhusiana na hilo jaribio. Wewe unasemaje, labda kwa dakika mbili kabla tukwende kwenye mapumziko?
Inaonekana wengi hamkunisikiza niliposema kuwa ECOWAS hawakushtumu tu tendo hilo, lakini tayari wametayarisha majeshi ambayo watatuma huko kusaidia kuleta udhabiti. Halafu nikasema pia kuwa hiyo sio mara ya kwanza ECOWAS kutuma majeshi kuweka udhabiti. Lakini sasa wakisema wanapeleka majeshi, hawezi kupeleka majeshi, nitumie jambo kijinga. Nikisema kijinga ni kuwa kama shida la mihadarati ipo, wanahitaji vikosi maalum. Kwa hivyo Guinea Bissau yenyewe inahitaji kikosi maalum cha kupambana na mihadarati, na ECOWAS, majeshi ya ECOWAS itahitaji pia watu ambao wanaelewa operesheni na mikakati ya hizi genge. Kwa mfano, ukija Kenya kuna kikosi maalum cha kupambana na mihadarati. Kile kikosi kina wasaidizi kutoka Marekani, kutoka Europa, sababu biashara kuna inapotoka ikapita na inakoenda. Sasa ni lazima ukiwa kama ni biashara ya wizi wa ng'ombe kwa mfano, lazima uwe na habari kutoka wanunuzi na uwe na habari kutoka kwa wanaouza. Ni lazima uwe nayoita masikio ya serikali. Kuweka tu majeshi na bunduki haisaidii kama hujui kinachoendelea, kama huna mtu ambaye anaelewa hiyo biashara chanzo chake na kiendapo. Kwa hivyo ECOWAS wamefanya jambo zuri kuweka udhabiti pale, lakini ECOWAS pia lazima iweke mikakati ya kuleta taasisi za kidemokrasia, taasisi ambazo zina uwajibikaji. Lazima serikali iwajibike, lazima sekta zote za serikali ziwajibike. Kama sekta za serikali haziwajibiki na kama hilo jeshi halijui mikakati ya kupambana na uuzaji wa mihadarati, na kama hawahusiki na Europa na hawajihusishi na Amerika Kusini, hiyo itakuwa yote ni kazi bure.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko Maryland. Hapa studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Abdullahi Kule Marekani vile vile tunaye Profesa David Monda kutoka katika jimbo la New York. Hali kadhalika huko Canada, Toronto, tunaye ndugu Amin Mwidau. Mimi ni Paul Nabiswa. Tunachukua mapumziko kuhusu mada hii ya mapinduzi Guinea Bissau, alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.